Wanawake oye! Wanawake safi! Wanawake tunaweza! Wanawake wa Mafia juu juu sana. Ndugu zangu wana Mafia, mimi kwa jina naitwa Eza Ali Mangosongo, ni mkuu wa wilaya ya Mafia, ni mwanamke mwenzenu, ni mama, ni shangazi, ni bibi, ni dada. Yote hayo ni majina ya mwanamke, ni mama mdogo na ni mama mkubwa pia. Napenda niwakaribisheni katika wiki ya wanawake. Mafia tumeandaa wiki nzima kwa ajili ya wanawake tu, ni wiki yetu Mafia, na wiki hii inaanza tarehe 3 mpaka tarehe 8 na inakuwa na vikorombwezo mbalimbali wiki hii ya wanawake. Vikorombwezo hivyo ikiwemo michezo, mabonanza, semina mbalimbali na mambo kadhaa kadhaa ambayo yanamhusu mwanamke. Na tunajua jamii yetu wanasema, ukimwona mwanamume ambaye amefanikiwa nyuma yake kuna mwanamke . Na mwanamke ukimwona amefanikiwa nyuma yake kuna mwanaume, lakini nyuma yake kuna mwanamke mwingine lakini nyuma yake pia kuna yeye mwenyewe mwanamke. Ehe. Kwa hiyo tuna bonanza la wanawake na tuna mechi na ligi za wanawake. Kwa hiyo katika ligi ya wanawake tumeandaa ligi ya netball kwa wanawake wa Mafia, ambapo kauli mbiu yetu ya ligi hii inasema wanawake na michezo, jenga uchumi wa bluu kwenye mazingira safi na salama. Tumeweka hivyo kwa nini? Wanawake washiriki kwenye michezo, lakini wakiwa kwenye mazingira safi na salama, kwa sababu tuko Mafia, uchumi wa bluu ndio umetamalaki huku, tumezungukwa na maji, bahari sehemu zote. Kwa wakati tunafanya michezo na tunafanya usafi pia, tunasafisha mazingira yetu ya bahari na mazingira yetu yanayotuzunguka, sababu tunajua mwanamke ndiye ambaye anafanyaga usafi nyumbani, ndiye ambaye anasimamia shughuli zote za usafi nyumbani. Kwa kama nyumbani anafanya vile, basi hata mazingira ya bahari, mazingira yetu ya wilaya, mazingira yetu ya kata na vijiji yatakuwa yako salama. Na tumetaka kutoa ujumbe huu na kufanya haya kwa njia ya michezo. Tutakuwa na michezo ya baharini, michezo ya kuvuta kamba baharini, michezo ya kukimbizana baharini, lakini vile vile tuna michezo hii ya netball. Sasa tukianza na mchezo wa netball, ndio kama ambavyo mnajua michezo ni afya, michezo ni inaita umoja, michezo ni ajira. Kwa hiyo tutapata pale baadaye vijana ambao watakwenda kupata ajira kwenye soko la michezo. Kwa hiyo ndugu zangu, kutakuwa na michezo pia ya kushindana kula. Tulifanya hii michezo ya kushindana kula na kuna mwanamke mmoja aliibuka mshindi kwenye festival, lakini sasa hivi pia tunaweka pia chakula kitakuwepo kwa wale wanawake.